Ester Bulaya na Mheshimiwa Riziki jiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na mimi niulize swali dogo la niongeza. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na wakandarasi kujenga barabara chini ya kiwango au kukarabati barabara chini ya kiwango si jambo geni. Na Mheshimiwa Spika, na wewe ni shahidi, barabara ya kutoka Morogoro kuja hapa Dodoma sasa hivi tayari imeshavimba, wabunge wote mnajua. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hiyo barabara anayoitaja pia inapita jimboni kwako, nadhani shahidi, tayari sasa hivi imeshaanza kuvimba, nimeona tu nikuulizie bosi wangu. Lakini pia Mheshimiwa Spika, wabunge pia mashahidi, ukarabati unaofanywa hata kwenye barabara za hapa Dodoma area D, area C pia huko chini ya kiwango unaigharimu sana serikali kuwa tunakarabati barabara mara kwa mara pindi wabunge wanapokuja Dodoma. Kingine, barabara ya kutoka Musoma Bunda na yenyewe pia ilishaharibika kabla hata ya kukabidhiwa. Je, swali langu, mna mkakati gani katika barabara mpya ya kutoka Kisorya Bunda mjini Nyamswa ambayo bado haijajengwa inajengwa kwa kiwango cha lami, ili barabara hiyo isigharimu serikali fedha za kutosha na hiyo ya kiwango? Naomba jibu zuri na ujio na mjibu Waziri Kivuli na mjumbe wa kamati kuu.
Asante sana Mheshimiwa Esther. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Injinia Ngonyani.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ester Bulaya, mbunge wa Bunda mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimechanganyikiwa kwa sababu swali natakiwa nijibu moja. Sijui ni lile la Mbande niache lile la Kisorya au nijibu la Kisorya niache haya ya Mbande.
Nimekuachia kama injinia nikajua tu utapata moja la kujibu hapo.
Mheshimiwa Spika, barabara ya kutoka Morogoro hadi Dodoma na viunga vya Dodoma huwa zinajengwa kwa kufuata mikataba. Katika ile mikataba kuna viwango ambavyo vinawekwa kwa mkataba na kutokana na kiwango cha fedha. Kwa hiyo mimi nimhakikishie Mheshimiwa Ester Bulaya kwamba barabara hizi za kutoka Morogoro hadi Dodoma pamoja na Dodoma mjini tunahakikisha kwamba kile kiwango cha mkataba kinafikiwa, na watu nichukue nafasi hii kuwapongeza watu wa TANROADS kwa kuhakikisha kwamba wanasimamia kwa kiwango kikubwa, na pale inapotokea mkandarasi aliyetekeleza hajafikia kiwango, hatua huwa zinachukuliwa.
Mheshimiwa Riziki, swali la mwisho la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, hii barabara ambayo Mheshimiwa Dau amesema wenzenu ndio ilikuwa lami ya kwanza tumeiona katika miaka 50 ya uhuru. Kwa hiyo ilipoharibika baada ya siku chache, kwa kweli tumeumia. Sasa hii barabara ukitoka pale roundabout ya Kilindoni kwenda Utende ni kwamba zaidi ya theluthi mbili ya barabara ni mbovu. Sasa nashangaa Mheshimiwa Naibu Waziri anapotuambia kwamba ni sehemu chache. Sasa swali langu, je, Mheshimiwa Waziri atatuhakikishia ushirikishwaji ulio kamili wa wadau wote wa Mafia na watumiaji wa barabara ile kabla ya hiyo kazi ya kuanza ukarabati, ili na sisi tujue hilo andiko mliosema nyinyi mapungufu machache na kazi itafanyika kwa kiasi gani? Asante Mheshimiwa.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Injinia Ngonyani.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Nakubali tutashirikisha wadau, na kwa taarifa hii TANROADS mkoa wa Pwani wawashirikishe wadau wa Mafia kabla Chiko hajaanza kurekebisha yale maeneo ambayo yamegundulika yana matatizo.